Mwema mtakatifu, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai kwa nasi kuanzia siku ya kwanza ya juma, na leo tena imekupendeza kutukusanya kujifunza ukuu wako na kuleta shukrani zetu kwako. Tubariki, tusamehe, tubadilishe, tufanye upya, tukayafanye mapenzi yako. Wale ambao wamepitia changamoto katikati ya wiki, Baba, wafanyie wepesi, waondolee changamoto hizo. Inawezekana ni changamoto za ugonjwa, changamoto za mitaji, changamoto za kufilisika, changamoto za magomvi katika familia. Baba, tunakusihi, fanya iwezekane watu wako wanapotoka siku ya leo watoke wamekuona wewe. Tunakusihi sasa, ambatana nasi katika ibada hii, nyimbo zitakazoimbwa zikalete utukufu kwako, sadaka zitakapotolewa zikalete utukufu kwako. Lili letu ni moja tu, kwamba unaporudi upesi tukapate nafasi ya kukuona. Ni katika jina la Yesu Mwokozi tunaomba na kukutumainia, amina.
Na Yesu. Siku ya leo ni nzuri na wala usiwe na wasiwasi. Niombe kwa neema ya Mungu ufuatane nami katika fungu kuu la maandiko matakatifu linalotoka katika Mika 8 mstari wa 6. Nami nasoma: Ewe mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ili kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu. Bwana abariki neno lake.
Bwana ni mwema. Nikisema tutatengeneza tu ya leo, angalau tuende vizuri. Nikisema Magu 2023 unasema Yesu anakuja, jihusishe. Magu 2023, Yesu anakuja, jihusishe. Yesu anakuja, jihusishe. Amina, barikiwa sana. Leo ni sabato maalum sana ya vijana kiulimwengu, inaitwa Global Youth Day mwaka wa 11 na inaendelea kukua, na tuna sabato maalum ya kimtaa na mambo yake yatafahamika. Kwa hiyo nawakaribisha sana katika sabato ya leo, na tutafungua ibada yetu kwa wimbo namba 65, vitabu vidogo.
Twendeni askari watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame juu, ametangulia.
Waombe, tupige magoti tuweze kuomba. Baba mtakatifu uliye mbinguni juu, mchana huu tunapokuwa tumepiga magoti, tunakushukuru sana. Tunakushukuru kwa vile umetupatia afya njema na ukatupatia nafasi ya kukuabudu siku ya leo. Wabariki wote waliojihudhurisha mahali hapa na wale ambao hawakupata nafasi kuja hapa lakini wako sehemu nyingine, pia nao wabariki. Mbariki mchungaji wa mtaa huu anapokuwa anashughulika na kazi yako na kulichunga kundi lako mahali hapa. Mpe hekima, mpe busara, mpe ushirikiano pamoja na viongozi wengine, ili kwamba neema yako na utukufu wa jina lako kaweze kudhihirika mahali hapa. Mchana huu tulivyokuja, tuseme nini? Duniani kote tunaona machafuko, kila sehemu hali sio nzuri. Tunajua Yesu, hii ni dalili mojawapo ulioisema tangu zamani kwamba tuonapo hayo tujue saa ya ukombozi imekaribia. Tusaidie tukautambue wakati, tukafahamu kile kinachoujia ulimwengu, na sisi tukawe ule upande mwema, upande mzuri wako Kristo, tukaweze kuokolewa nawe. Lakini wapo wengi wanaohitaji wahubiriwe injili yako. Tunaomba sehemu zote, njia za namna ya ajabu uweze kuzionyesha, uweze kuzifungua ili injili yako ikaweze kupenya. Tunawaombea wenzetu walioko Kongo ambao tumeshaanza kupokea wakimbizi kutoka maeneo yale. Tunaombea kwamba hebu malaika watakatifu wakawalinde watu wako, na ukapeleke ujumbe wa maonyo, ujumbe wa malaika watatu katika kipindi hiki, ili Yesu unaporudi wakawepo watu wengi waliopendekezwa, waliokubali jina lako lililopendekezwa kwao, kwamba wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tuko hapa mbele, kuna mhudumu ameandaliwa. Hebu ongea pamoja naye. Atakapoumega mkate wa uzima, wewe uongee na yeye awe chombo unachokitumia katika kuongea. Viongozi wote walioko pamoja naye wabariki. Hata hivyo, hatuachi kuiombea serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbariki rais pamoja na watu wake wote na wananchi wote. Bwana, sisi tunakutegemea wewe. Tunaomba haya tukiamini kwamba Yesu utashuka kwa pamoja nasi mchana wa leo, kwani tunaamini katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Tusikilize somo la sadaka. Inasema maneno 100 kwa siku. Katika Timotheo wa pili mstari wa pili, Timotheo wa pili 2 mstari wa 15 inasema, jitahidi kuonyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, akitumia kwa halali neno la kweli. Iko hadithi ya kijana mmoja chipukizi katika nchi ya milima huko kusini mwa Afrika. Alihitaji kujifunza Kiingereza ili siku moja apate kujiunga na chuo kikuu kinachotumia Kiingereza kama lugha ya kufundishia. Alipogundua kuwa Waadventista mjini hapo wamefungua kituo cha kujifunza Kiingereza, aliwahi haraka kujisajili. Nungu alisoma kwa bidii akiweka lengo kujifunza maneno 100 mapya ya Kiingereza kila siku. Hakujua Kiingereza kabisa, ila alifanya kazi kwa bidii kwa haraka na kujifunza lugha hiyo. Kwa uaminifu alihudhuria darasani akishiriki kuongea na wajuzi Kiingereza kila fursa ilipojitokeza, hadi akawa anaongea Kiingereza kwa ufasaha. Shule ya Waadventista wa Sabato ya Kiingereza hapa nchini Laos ilimfundisha Nung zaidi ya Kiingereza, ilimpatia fursa ya kujifunza kuhusu Yesu. Nung na mama yake waliokuwa miongoni mwa watu wa kwanza kuhudhuria ibada ya Sabato kituoni hapo. Ni watu 7 pekee waliohudhuria ibada mnamo siku ya kwanza. Kwa sasa watu zaidi ya 100 hukutana kila juma. Nung na mama yake waliachana na imani ya Kibuda na kujitoa mioyo yao kumfuata Yesu. Kuongeza Kiingereza kumemwezesha Nung kuhudhuria chuo kikuu cha Kiadventista cha Thailand Ambapo anasoma elimu ya saikolojia. Katika sehemu mbalimbali za Laos imekuwa vigumu kuwafikishia watu ujumbe wa Yesu. Kituo cha kujifunza Kiingereza kimekuwa njia bora kuwafikia vijana na watu wazima kwa ajili ya Injili wakati wa kuwafundisha taaluma. Kituo cha kujifunza Kiingereza sio tu njia pekee ya kuandaa roho kufungua kanisa la Waadventista katika Nungu na mama yake wanapoishi. Miaka mingi iliyopita, familia za kimishonari iliingia katika mji wa Laos kuwafundisha watu habari za Yesu. Baada ya miaka 4, wamishonari hao walilazimika kuhama nchi hiyo kwa sababu ya vita, wakiacha nyuma kikundi kidogo sana cha waumini ambao bado walikuwa wachanga kiimani. Kwa sasa ni Mwadventista mmoja tu aliyebaki katika jiji la Luang Namtha lililoko kaskazini mwa Laos, jiji hilo lililo lango la kuingia China. Kanisa linafanya jitihada kuimarisha uwepo wa Adventista katika jimbo nchini Laos. Fidia ya Waadventista wa Laos ina mpango wa kujenga shule ya msingi itakayoendeshwa kwa lugha mbili, Kilao na Kiingereza, ili kumudu kuzifikia familia zenye watoto wanaotaka kujiunga katika shule za kimataifa za Kiadventista ambazo hutumia Kiingereza wakati wote. Wito. Sadaka yetu ya utoaji wa mpango tuitayo Ahadi huwezesha ufadhili wa mamia ya miradi kama hii ya shule mpya iliyoanzishwa ili kuwafikia wakazi wa kaskazini mwa Laos na kote ulimwenguni wamjue Yesu. Mungu abariki neno lake na tuombe. Asante Baba kwa siku hii ya leo. Asante kwani utatufanya tukubalike mbele zako kwa ajili ya matoleo yetu. Asante hata kwa injili inayokwenda mbali kwa ajili ya watu kujifunza. Kupitia sadaka zetu injili hii itawafikia watu, makanisa yatajengwa, vyuo vitajengwa, na sadaka yako hii itawainua watu kupitia injili yako takatifu. Tunapokwenda kwa ajili ya matoleo, tubariki ambao tumeweza kuja nao, hata ambao hawajaja nao Baba, tengeneza njia sabato ijayo waweze kutolea katikati ya wiki. Asante kwa ajili ya matoleo ya zaka na sadaka tunakwenda kutoa kwa uaminifu. Naomba na kuamini kwa damu ya Kristo Mwokozi wetu, amina.
Kwaya Majengo, karibu kwa sadaka, huduma ya sadaka.
Zaka na sadaka yote mali ya Mungu, sisi tu mawakili wa mali ya Bwana, hakuna kilicho chetu. Bwana anasema, mbona twamuibia? Tulete zaka kamili ghalani mwake, atujaze baraka. Zaka na sadaka yote mali ya Mungu, sisi tu mawakili wa mali ya Bwana, hakuna kilicho chetu. Bwana anasema, mbona twamuibia? Tulete zaka kamili ghalani mwake, atujaze baraka. Vyote vijazavyo dunia na vya mbinguni, vyote vya Bwana, vile alivyotupatia tuvitumie shambani mwake, atalinda mazao yetu shambani hadi mavuno. Kila mahali tupitapo, vyote vijazavyo dunia na vya mbinguni, vyote vya Bwana, vile alivyotupatia tuvitumie shambani mwake, atalinda mazao yetu shambani hadi mavuno. Kila mahali tupitapo.
Kisa cha Anania na mkewe Safira waliangamia kwa sababu walizuia mali ya Bwana. Tuwapo na shida twamlilia Mungu, anapotubariki tunasahau kurudisha hata shukrani. Kisa cha Anania na mkewe Safira waliangamia kwa sababu walizuia mali ya Bwana. Vyote vijazavyo dunia na vya mbinguni, vyote vya Bwana, vile alivyotupatia tuvitumie shambani mwake, atalinda mazao yetu shambani hadi mavuno. Kila mahali tupitapo, vyote vijazavyo dunia na vya mbinguni, vyote vya Bwana, vile alivyotupatia tuvitumie shambani mwake, atalinda mazao yetu shambani hadi mavuno. Kila mahali tupitapo, vyote vijazavyo dunia na vya mbinguni, vyote vya Bwana, vile alivyotupatia tuvitumie shambani mwake, atalinda mazao yetu shambani hadi mavuno. Kila mahali tupitapo.
Zimeisha? Basi. Aya. Mama Matekere, Mungu akubariki sana. Karibuni, karibuni. Karibuni, karibuni, karibuni. Waimbaji mmebakiza dakika 4 tu. Leteni, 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 asante. Weka hilo lingine la pili hapo. Weka hayo. Mzee, Mungu akubariki sana. Barikiwe sana. Tembea, tembea ukuje, tembea ukuje. Tembea, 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 tembea. Barikiwe mama, barikiwe. Ninasubiri wa mwisho mwisho. Wa mwisho mwisho. Wataimba beti na chorus tu. Kwenye mitambo utazima. Utaimba beti tu na chorus. Tembea, tembea, tembea naye kuja. Asante mama, Mungu akubariki. Barikiwe sana. Tembea, tembea mama, tunakusubiri. Tembea, asante, asante. Asante. Aya, inatosha, inatosha. Hasira mzibakize mchana. Haleluya. Jamani, wapeni amina. Kwanza hizo tai za Jamaika hivi. Barikiwe sana. Anende mkae watu wa Mungu. Sasa naomba nivunje protocol kidogo. Nitoe utambulisho hapa hapa tumalizane. Maana tukifuata mambo mengine tutachelewa. Haleluya. Wana Magu wote, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mbona wakimya? Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Seba kujiwe pia makanza.
Yesu anakuja, jihusishe. Yesu anakuja kwa nguvu. Yesu anakuja, jihusishe. Alafu nasimama, Yesu anakuja, jihusishe. Yesu anakuja. Haleluya. Najua hapa kuna mzee mapigano hapa. Kama mnachunguza kwa makini leo nina furaha kuliko siku nyingine, si ndio eh? Ninaye mzazi wangu wa kiroho aliyenifanya nikapata nuru hii. Kwa hiyo nina atatambulishwa hapo baadaye. Tutamani kuona watu kutoka kanisa la mbali kabisa mashariki, Nyang'anga. Nimetamka vizuri? Lakini sio Nyang'anga, ni Nyahanga. Ndio hii yenyewe. Tusimame wote tuliotoka Nyang'anga. Wako huku na kwaya nzuri. Mchana hapatoshi leo. Haleluya. Nimemwona na mzee yuko mbali kule. Lakini ndo kwaya ipo. Mchana hapatoshi. Lakini ni wale kundi dogo tunalolilea. Tuna kundi moja tu Magu, sijui inakuwaje. Kundi moja tu, watoto wa Iseni, Lumeji na ile kwaya nzuri, wako wapi? Wasimame wao. Mchana leo hapatoshi. Kabla hata hawajasimama mchana, kula rudi hapa, kwaya zinaanza. Na kabla sijawasimamisha watu wa Iseni, nirudi kwenye kanisa moja, mtoto sana, lakini anakuja kama moto wa kifuu. Kitongo, watu wa Kitongo, kuna kwaya kaimu, kuna kwaya kule. Hebu simama Kitongo. Wao, unaona leo walivyofunika? Naona na mzee wao yuko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule mama yuko wapi nao? Yule mama kiongozi wetu wa kanisa ajaja. Okay. Sasa nirudi kule Iseni ambako tunategemea kutenga mtaa. Makao makuu ya mtaa mpya tarajiwa Iseni. Kule hilo Imeragi. Iseni kwa mzee Kaswahili kule. Mzee Kaswahili ameenda wapi? Sijawaona Iseni. Iseni mko wapi? Mtatengwa kwa mtaa nyie kweli? Hamna bana. Na watu tenge Rumeji. Watu sita. Haya. Watumishi wa Mungu kutoka Manyasini tumeingia Magu mjini, wasimame pamoja na wazee wao. Japo nitawatambulisha wazee wao. Kuna kwaya eh? Wao. Haya. Niruke viunzi. Niende kwa mzee Mayunga. Kwa mzee Mayunga. Wanaelewa ni wapi? Wasimame wote.
Ninayo furaha ya pekee mchana wa leo kusimama mbele ya kutano kubwa hivi. Na nipende kumshukuru Mungu muumbaji wa mbingu na nchi kwa ajili ya viongozi wangu wa ATAPE kufika katika kutano kubwa hili. Pastor Kasoga, Mungu akubariki. Umetupatia heshima kubwa sana wana ATAPE. Na kwa namna hiyo basi mimi ninayeongea ninaitwa Mariam Komesi. Ni mratibu wa chama cha ATAPE katika kanda hii ya Magu. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua watu wa Magu wanasema, wewe si ndio uliokuja unasema habari za Women Ministry. Ndivyo hivyo, Mungu amekubali nifanye mambo hayo yote. Lakini leo nasimama kama mwana ATAPE. Na hapa nichukue nafasi kumkaribisha kiongozi wangu ambaye ni katibu wa chama cha ATAPE mkoa wa Mwanza, Elda Joseph Njile, atambulishe viongozi alioambatana nao. Karibu kiongozi. Kabla ya huyu nikaribishe viongozi wanaotoka kanda hii ya Magu. Hebu pungeni mikono pale mlipo. Pale mlipo ninaona watakuwa hawajafika, lakini pia nimeisahau. Oh, yuko kiongozi pale wa kanisa mahali, punga mkono. Bwana akubariki sana. Lakini pia tunayo kwaya ya wana ATAPE na ninyi mmeisikia ikiimba. Hebu simameni kwaya Lugei. Wananibariki sana, wananitia moyo ninaposimama katika chama hiki cha ATAPE. Bwana awabariki sana.
Wameambatana na kiongozi mzee wa kanisa. Hebu simama upunge mikono. Eziloni Misana. Bwana akubariki sana. Nikukaribishe sasa Elda, watambulishe viongozi kutoka.
Asante sana, nashukuru kwa ukaribisho huo. Mariam Komesi ni mwenyeji wetu katika eneo hili, ni kiongozi wa kanda ya Magu. Kwa majina mimi naitwa Joseph Njire kama alivyosema, nasimamia nafasi ya ukatibu wa chama hiki katika mkoa wa Mwanza. Leo tumekuja. Mimi ni mshiriki wa kanisa la Kirumba pale Mwanza, kanisa mama kwa hapo mjini, nawakaribisha sana. Na leo tumetawanyika kidogo. Sisi pale mkoani tumetawanyika, tumegawanyika sehemu mbili kuu. Kuna watu wameenda upande wa Misungwi. Kanda yetu ya Misungwi ina eneo pia la mkoa wa Shinyanga kwa sehemu fulani. Tuna mitaa kule Mwakitolyo. Kwa hiyo kuna timu imeenda huko, na wakati wanaondoka pia kwenye magrupu yetu ya ATAPE tuna salamu za viongozi. Viongozi wa ATAPE katika ngazi zote wametutuma salamu kwenu. Wangapi wanazipokea? Barikiwe sana.
Na Yesu asifiwe. Naitwa Debora Misana, kanisa la Buzuruga, mwanachama wa ATAPE.
Asante sana Debora. Naamini huku basi nije upande wetu wa huku mbele, lakini na wewe nisikuache. Karibu.
Tunazo salamu zetu za ATAPE na tulishafundishana, ningependa tuzitumie kidogo. Tunasema akili, Yesu, pesa. Mbarikiwe sana.
Asante sana, jioni tutajifunza zaidi. Tunashukuru sana. Niko na mwenyekiti wangu wa ATAPE katika mkoa wa Mwanza. Huyu ni Elda Emmanuel Mapigano Lupemba. Kazi zake huwa ni kwenye ukandarasi zaidi. Mimi niko kwenye mambo ya fedha na yeye kwenye ukandarasi. Tunawezeshana. Karibu.
Bwana asifiwe sana. Hii ndiyo ATAPE. Sema hii ndiyo ATAPE. Alafu sema mimi ni mwana ATAPE. Nikuombe ujitambue wewe ni mwana ATAPE. Mchungaji, wana ATAPE hawazubai. Mimi niwapongeze sana Magu. Mimi sio mgeni Magu. Na bahati mbaya sasa ukimpa mwenyekiti kuzungumza hivi viti afadhali mngenipa kigoda. Kiti ni shida. Nilipofika hapa nilikuja miaka 4 5 iliyopita, lakini leo nitoe ushuhuda kabisa unatoka ndani ya moyo kwamba hapa kuna wana ATAPE. Nimekuta gorofa linapanda. Jamani, hamwezi kunipa amina hiyo? Mahali alipo mwana ATAPE hakuna kuzubaa. Mchungaji, ninashukuru kuna kanisa la Nyahanga. Kanisa la Nyahanga, simameni. Mimi sio mgeni hapa. Na wala hamwezi kunidanganya. Hii Nyahanga si ile ya kule. Ile tulikuwa tunajenga kanisa la Dr. Limbu. Hilo kanisa mimi nimelijenga. Sasa utaniambia mimi ni mgeni hapa. Tumelijenga tena, mimi ndio nilikuwa designer na ndiko contractor. Miaka ya leo nashukuru nina washiriki wenzangu katika kanisa hili. Ni watu wa Nyahanga, nitakuwa na ajenda na nyie.
Bwana asifiwe sana. Lakini pamoja na hayo, mchungaji na ndugu zangu wanaATAPE wenzangu, kwa siku ya leo nipende kumshukuru Mungu sana. Mimi nilikuwa kwamba nisiwepo hapa. Siku 4-5 nilikuwa naumwa sana, mpaka hata ile asubuhi nilikuwa sijawa na mpango wa kuja. Hata wenzangu kwenye waliponipigia simu akasema, lakini wewe unaonekana una hali mbaya mbaya sana, hebu baki baki huko usije ukafia njiani. Hakuna kufa na Yesu. Namshukuru Yesu, sasa hivi hata sauti inatoka na shetani ameshindwa kwa jina la Baba wa mbinguni. Na leo changamkia hata pee. Tumekuja hapa si kwa kubahatisha. Mchungaji, nashukuru sana nimepata na ushuhuda mwingine. Sikujua kama nitakutana na rafiki yangu huyu. Miaka nenda rudi, wengine hamjazaliwa, karibu miaka 20 30 tukiwa na mchungaji huyu. Na leo nimeingia ofisini, nimebarikiwa sana, na ndio maana nimepona kwa jina la Baba. Nimemkuta mtu ambaye tulianza naye na tunakwenda naye na tutakutana katika makao ya milele. Jamani, si amina? Hata tuna ajenda kubwa leo, hata tuna ajenda na wewe, hata tumekuja kukuamsha, hata tumekuja kukukumbusha kwamba wewe ni mwana wa Mungu, mwana ATAPE wa kwanza na mwanzilishi. Nisiamalize haya nikamaliza utamu ulioko mbele yetu. Mchana tunaimba tunasogora, tunaimba tunasogora mpaka kieleweke. Jamani, hiyo sauti inatoka kwa mgonjwa au kwa mtu wa Yesu? Mbarikiwe na Bwana.
Haya, asante sana mwenyekiti wangu. Niko na dada hapa. Huyu ni kiongozi wa kitaifa, kiongozi wa kitaifa wa uwezeshaji wa wanawake, anaitwa dada Flora Nduta. Yeye ni mtaalamu wa mambo ya hifadhi ya jamii, yuko ofisi ya mkoa katika shirika lile la NSSF. Dada, karibu.
Bwana ni mwema na wakati wote. Nimeambiwa ni wanawake wawezeshaji. Wanawake mpo? Tapeli wapi? Wanawake mpo? Yaani kuna wengine wamekaa kinyonge. Tutaimaliza kazi ya Mungu kweli? Tutaimaliza. Basi hongereni kwa kazi ya Mungu. Lakini nimesikia kuna kundi moja mchungaji, naomba wamama hao tufanye kitu ndani ya mwaka huu, tuanzishe kundi lingine. Haleluya. Tuko hapa kuifanya kazi ya Mungu, hakuna kulala mpaka kieleweke. Mungu awabariki.
Aliyebaki yeye kwa sababu baadaye atasimama, nimtambulishe tu. Tuna kiongozi wa kitaifa wa huduma za afya katika chama cha ATAPE. Yeye ni daktari bingwa aliyeko kwenye hospitali yetu ya kanda ya Bugando, anaitwa Dr. John Igenge. Muda ukifika atatoa salamu zake na ataongea pamoja nasi mchana wa leo, ili baadaye tutakapokutana jioni tuwe na mambo ya kumalizia tu. Huduma za afya katika ATAPE ndio kiini cha uinjilisti, na kila mwaka wanafanya huduma hizi za afya. Wameenda mwaka jana Karatu, mwaka juzi wapi? Chato, nyuma yake wapi? Kiteto. Na kule Kiteto walipoenda walienda na daktari ambaye hakuwa Mwadventista. Wakati wanarudi wakarudi akiwa ni Mwadventista, na sasa hivi ndio kiongozi wetu wa mkoa katika mambo ya afya. Hayupo kwa leo hapa, lakini ATAPE inafanya, inamenya, inajihusisha. Basi sasa kwa kifupi nitoe matangazo kwa ufupi. Kwanza nipongeze kundi hili la waimbaji. Hili kundi la waimbaji limekuja hapa Kiatape, lakini baada ya hapa nimeambiwa linajiandaa kwenda safari ya Arusha. Na sasa kwa sababu yao na wengine mpate kufahamu, nitoe matangazo yafuatayo. Moja, tutakuwa na mahubiri ya satellite mwezi wa 5, mahubiri yanayodhaminiwa na ATAPE na huwa ni ya kitaifa, na kwa hiyo makanisa huwa mnatega madishi na kuandaa mikutano.
Katika eneo mahalia. Kwa hiyo mikutano hiyo itakuwa mwezi wa 5. Tuwe tayari wanaATAPE kuwezesha mahubiri hayo, na kwa sababu tuko hapa leo, baadaye mchana tutaongea na kuangalia namna gani tutoke na alama kwa ajili ya mahubiri hayo. Yatatokea Kihonda, Morogoro. Tangazo la pili, tutakuwa na mahubiri ya kiconference. Mahubiri ya kiconference awamu hii yanafanyika katika eneo letu la jirani. Yatafanyika katika kijiji cha Kadashi. Kanda ya Kadashi ni mtaa wa Nyambiti. Kwa hiyo tutakuwa na mahubiri pale. Sisi wanaATAPE huwa tunaenda kukoleza mahubiri kwa huduma za afya. Kwa hiyo kutakuwa na huduma za upimaji na tiba bure kwa upande wa afya, kupima afya na kutibu, na tunatumia madaktari wa ngazi zote. Madaktari bingwa watapiga kambi pale, madaktari wengine na wahudumu wengine wa afya watakuwepo pale kwa kipindi cha wiki 3, na kipindi hicho tutafanya huduma za afya bure kwa wananchi wote watakaokuwa wako pale, na nina imani kutakuwa na watu kutokea Magu watakaobatizwa pale. Kwa hiyo makanisa ya Magu tujiandae na hilo. Mwaka jana tulikuwa wilaya ya Itilima, wilaya ya Itilima kijiji cha Mwamigagani, tulifanya ubatizo mkubwa wa karibu watu 900 katika eneo hilo, katika kijiji 900 kijijini, si karibu kijiji chote. Sasa tujiandae kwa sababu mwaka jana tuna watu tumewabatiza wa kutoka Ndagalu huku, walienda kupiga kambi kule wakisubiri namba zao za kuonana na madaktari zifike. Waliohudumiwa walihudumiwa, wale ambao walikosa nafasi ninaambiwa wana namba zao mpaka leo, huenda tutawakuta pale. Kwa hiyo wana Magu tuchangamkie fursa hiyo, kwa sababu ndo fursa pekee itakayokuwa karibu. Mwaka jana tulikuwa na watu wanaotoka hospitalini wanatoroka wanakuja kuhudumiwa na Waadventista wa Sabato. Sijui na mwaka huu watakuwepo, lakini zingatia maelekezo ya daktari. Tangazo la tatu, tutakuwa na kongamano la kitaifa ambalo litakuwa na mambo ya kitaaluma na ujasiriamali. Kongamano hilo huwa tunaliita retreat. Kitaifa tunalifanyia jijini Arusha katika ukumbi wa AICC. Ukumbi wa AICC, jengo lile la Simba Hall. Wanalugeye, hebu sema Simba Hall. Si mtakuwepo? Haya, tunawaombea. Ikiwezekana pengine na wengine watashawishika, tuende wote. Ni ukumbi wa kimataifa. Fanya mazoezi kwa wote mnaoenda, kwa sababu unaweza ukaingia mle ukajikuta unajiona ukadhani ndo mkutano umeanza, kwa sababu sehemu zote kuna vioo, kuna maiki, kuna nini. Anza mazoezi ukienda bafuni kule au popote pale, anza mazoezi ya kujitazama, hivi niko peke yangu au namna gani? Tunaenda kwenye ukumbi ule, ni mahali ambapo pamekuwa pakifanyika pia siku za nyuma mahakama ya kimataifa ya Rwanda ilikuwa inafanyika pale, lakini ni mahali ambapo walikuwa wanafanyia bunge la East Africa. Kwa hiyo ni sehemu sio ya kawaida. Kwa hiyo watu wa Magu, fanya mazoezi, njoo mjini, sali makanisa unayoona kwamba yanaendana na au kuelekeana na kule, ili utakapofika kule tusije tukakuacha umekosa mlango. Tangazo la mwisho ni kwamba mchana tutaongea mambo mengi. Kwa hiyo njooni mchana tuongee pamoja. Kwaya zitaimba, wanaATAPE wataongea, wale ambao wako sehemu zingine watakuwa wamerudi, tutaongea kwa kirefu zaidi. Nashukuru mchungaji kwa nafasi hii, kwa kutukaribisha. Ulikuwa Mwanjoro, tulikuwa tunaongea mambo ya kule, na sasa umekuja huku, huenda kutakuwa na mambo mengi ambayo na huku wapi Nyang'anga, Iseni, Rumeji, tunahitaji siku moja tuwe na nafasi tuende huko kanisa moja moja. Basi baada ya kuongea hivyo, nishukuru kwa nafasi hii na nirudishe nafasi ya maiki hii kwa
Asante sana Elda. Tupishe kipindi, tumkaribishe mchungaji kwa ajili ya utaratibu. Karibu mchungaji.
Wakati kwaya ya ATAPE kutoka Luke wakikuja hapa mbele, kwa muda nitoe maelekezo machache. Tayari katikati yetu kuna mtaalamu anachukua matukio na hivyo itaeleweka kwenye YouTube. Kwa hiyo ukae ki YouTube unapokuja hapa, maana kama huko kuna bafu tu kuna mic. Basi baada ya kwaya karibuni sana.
Wangapi wanatoka shule? Wangapi wanatarajia kufanya mtihani wiki ya UTI? Wangapi wanatarajia kufanya mtihani UTI? Uwezo, nguvu na akili vyote vinatoka kwa nani?
Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Akili kichwani, pesa wapi? Na nini? Injili isonge mbele. Haleluya. Wakiwa pale kwenye chumba cha juu, wanakaa pamoja, wanafanya kazi pamoja na injili inakwenda mbele. Haleluya. Na naambiwa watu wengi sana wanamfahamu Yesu kupitia lile tendo la kuwa na umoja. Haleluya. Sasa kabla hatujaanza wimbo tulioimba namba 65, kuna vitu pale nataka tuone. Wimbo unasema, twendeni askari watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame juu. Hivi ulishaona askari wanapita njia tofauti tofauti? Kama ni kukimbia mpaka Lubana, wote watakimbia mpaka wapi? Kwa sababu wamekusanyika wakiwa na lengo moja la kusonga mbele. Haleluya. Lakini pia anasema haya, mbele watu nasi njiani, inueni mioyo nanyi msifuni, heshima na sifa yake mfalme juu hata chini zifanye nini? Hivi huwa naona wale rafiki zangu tu wanapokuwa na vyeo vya juu, kila anayesimama haachi kusifu mheshimiwa nani. Hivi anaposifu yeye anakuwa juu, anakuwa nini? Haleluya. Sasa leo ninafurahi kuwa nanyi. Sikuwa na wazo kwamba siku ya leo nitasali hapa, lakini kwa sababu Mungu ndiye anatupangia sehemu ya kwenda, asubuhi kabla sijaamka napigiwa simu twende Magu. Nikatafuta sababu zote za kukwepa, zikashindikana. Sema kweli, mpenzi wa nani? Hata wakati fulani nikasema sasa tumechelewa sana, hii safari haina maana sasa. Nikamwambia sasa nawasubiri, na nikakaa kwenye kituo cha mafuta nikaanza kusoma neno. Kumbe Roho ananiambia wewe ndio utasimama. Haleluya. Kabla sijaanza, kuna wimbo mmoja mzuri, wimbo namba 213. Tutaimba na tutaomba, tutajifunza neno la Mungu. Haleluya. Niwe nao uzuri wa Mwokozi, nazo huruma zake na usafi. Roho Mtakatifu anibadilishe, aonekane Yesu ndani yangu. Tena niwe na uzuri wa Mwokozi, nazo huruma zake na usafi. Roho Wana nia ya kufanana na wewe, hawawezi peke yao. Tunakualika sasa utubadilishe kupitia somo la mchana wa leo, tukafae kwa ajili ya utume, ili watu wengi wakakuone wewe unaporudi mara ya pili. Nitumie mimi kama chombo, gusa watu wako. Tunapotoka hapa tukakutumikie wewe, na sifa na utukufu ikakurudie wewe. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kukutumainia, amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tukiwa katika wakati huu wa mwisho, kanisa la Mungu limeitwa kutumika, si mmoja mmoja, kuungana kwa pamoja kwa ajili ya utume. Na haiwezekani tukaungana kwa pamoja kwa ajili ya utume. Na hata jana tulikuwa na kikao cha kamati ya conference, kasikia neno moja linalosemwa utume wa dharura. Utume wa dharura. Hivi unajua maana ya dharura? Mimi nikiwa kama daktari, wakati huo ndio naanza udaktari, ikawa nimebeba Biblia yangu ninaelekea kanisani, nikiwa katika mazingira ya hospitali. Sasa dharura inatokea, dharura inatokea, king'ola kinapigwa, basi limemwaga watu. Jambo ni moja tu, kaweka Biblia pembeni na kuelekea kwa ajili ya dharura. Dharura inapotokea mambo mengine yanasimama. Dharura inapotokea, kama kuna mtoto anatakiwa aende shule, hiyo inasimama, kwa sababu jambo hili ni la kufa na kunini. Watu wa Mungu wanatakiwa waelewe neno la Mungu. Lakini katikati yetu kuna mambo yamesimama ambayo yanafanya utume wa dharura usifanyike, yanafanya umoja wetu usiwe wenye nguvu. Kila mmoja anafaa zaidi ya mwingine.
Anajiona
Kumbuka wanafunzi pale juu, chumba cha juu, wanaondoa tofauti zao, wanakuwa wamoja, wanafanya kazi kwa umoja, na watu wengi wanamuona Mungu katika maisha yao, wanabadilika na kufuata kundi hili la wanafunzi.
Haya sasa
Tena leo ungana kujifunza nawe
nami inapokwenda
Masai
kiungo muhimu kwa ajili ya umoja wa kanisa, kiungo muhimu kwa ajili ya vijana, kiungo muhimu kwa ajili ya ndoa zetu, kiungo muhimu kwa ajili ya wana ATAPE.
Moja
Na hiki si kingine,
milioni 1.
ni unyenyekevu,
Halo,
humility, unyenyekevu.
10
Kwa nikipitia
mpaka
maandiko mbalimbali katika Biblia, katika mtandao, nikagundua kumbe
wote naomba
unyenyekevu ni ile hali ya kuridhika kuwa ulivyo ndani ya Kristo.
hao nje wana
Haleluya! Lolobaleko kopoja, kwa sababu uko ndani ya Kristo, unafanya nini? Unanyenyekea.
hii Biblia ipo
Ni ile hali ya kuridhika, kujishusha,
inamtafuta mwenye
sio hali ya kujiona mimi kwa sababu ni Dr. Igenge niko juu.
siku ya Danieli
Kitabu cha Wafilipi 2 fungu la 5
Haya,
hadi la 8 tunajifunza kitu pale. Huwa nalipenda fungu hili kwa sababu baba mkwe wangu akilielezea machozi yananitoka, akilielezea machozi yananitoka.
nionyeshe
Wafilipi 2 fungu la 5 hadi la 8, msomaji wangu mzee Mapigano ninataka asome ili apone kikohozi. Haleluya.
Wafilipi
5 fungu la 5 hadi la 8, soma.
2:5 hadi la 8 linasema,
Ndio.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Yesu Kristo,
Ilikuwa ndani ya Yesu Kristo.
ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu,
Alikuwa yu namna ya Mungu,
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu,
ndiyo alijifanya kuwa hana utukufu,
akatwaa namna ya mtumwa,
akatwaa namna ya mtumwa,
akawa ana mfano wa mwanadamu.
akawa ana mfano wa mwanadamu.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
Ndiyo akawa mtii, akanyenyekea. Wakina mama nyenyekeeni, haleluya. Wakina baba jishusheni, haleluya. Watu wenye pesa jishusheni, haleluya. Usipojishusha hauwezi kumtumikia Mungu. Ya mambo ya kusema mimi na huyo hatuivani, mimi na yule hatuivani. Sasa msipoivana, hili jambo la twendeni askari watu wa Mungu litawezekana? Hii dharura itawezekana? Alinyenyekea hata mauti ya msalaba. Haleluya. Sijui hali yenu Magu, inawezekana nyinyi wanyenyekevu, lakini natambua makanisa mengi yamevurugwa kwa kukosa unyenyekevu. Conference nyingi zimevurugwa kwa kukosa unyenyekevu. Yesu anatuambia iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwa na nani? Alikuwa na credentials, alikuwa na sifa zote, alikuwa na uwezo wote, lakini akajiona yeye si kitu. Wewe na mimi tupate kuokoka. Haleluya. Inawezekana katika maisha yako umedharauliwa, lakini una maguvu ya kumpiga aliyekudharau. Nyenyekea miguuni mwa Yesu. Haleluya. Inawezekana katika kujiunga na ATAPE kuna umeonekana kukwazwa, na wewe ukatamka mimi si wa hivyo. Nyenyekea, rudi katika umoja, ili hii dharura ya utume iweze kufanikiwa. Haleluya. Kitabu cha Mathayo 11 fungu la 29, Yesu anatuambia nini? Yesu anatuambia nini?
Mathayo 11 fungu la 29.
Ndio.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu,
Mjifunze kwangu. Haleluya.
kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo,
Mimi ni mpole na mnyenyekevu wa nini? Haleluya.
nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Mtapata raha nafsini mwenu. Haleluya. Haleluya. Tujifunze kwake, yeye ni mpole na mnyenyekevu. Tumeacha wapi unyenyekevu? Tumeacha wapi unyenyekevu? Kanisa la Magu, tumeacha wapi unyenyekevu? Inawezekana kiongozi wako akutendei vilivyo, hamna haja ya kureact, hamna haja ya kurudisha. Yesu alikuwa na nguvu, lakini alinyenyekea. Haleluya, haleluya. Yakobo 4 fungu la 6.
Yakobo 4 fungu la 6.
Ndio.
Lakini hutujali sisi neema iliyozidi.
Lakini itujali sisi neema iliyozidi.
Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao,
Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao,
bali huwapa neema wanyenyekevu.
huwapa neema wanyenyekevu. Haleluya. Huwapa neema wanyenyekevu. Haleluya.
Haijalishi akaunti yako inasoma nini, nyenyekea upate neema ya Bwana. Haleluya! Ila letu lio moja tu, vijana washiriki, tuungane kwa ajili ya kuhakikisha watu wanasikia neno la Mungu kupitia sisi, kupitia matendo yetu, na kwa kufanya hivyo utume wa dharura utafanikiwa. Haleluya! Kwa nisoma Biblia yangu nikakutana na kisa kinachopatikana katika Mambo ya Nyakati 2 fungu la 12. Mfalme huyu amejikusanyia dhahabu nyingi, ameimarika na amesifika katika ulimwengu wote, na sasa anakufa, anamwachia kijana wake mali nyingi, na kijana huyu anajiendeleza, anaendeleza, anaimarika zaidi. Kama ilivyo kawaida ya binadamu, tunapoimarika tunamsahau Mungu wetu. Yawezekana katika maisha yako Mungu amekubariki, umepata mali, umepata watoto wana digrii, na hata wengine wako Marekani kama rafiki yangu Mapigano. Una majumba mengi, una network. Sasa inafika sehemu unaona ya kazi gani sasa? Unamwacha Mungu wako. Soma nami katika kitabu ya Mambo ya Nyakati wa pili 12 fungu la kwanza na kuendelea. Ndio.
Ikawa alipodhibitika mfalme wa Rehoboam, naye akapata nguvu, aliiacha torati ya Bwana
Akapata nguvu, aliiacha torati ya Bwana
na Israeli wote pamoja naye.
na Israeli wote pamoja naye.
Ikawa katika mwaka wa 5 wa mfalme Rehoboam, akapanda Shishaki mfalme wa Misri.
Mwishie hapo. Kwani tunafanya kazi tupate nini? Si ndio? Tukipata pesa tunapata nguvu, si ndio? Tunathibitika, tunakuwa wa kuonyeshwa kwa mfano kwamba umemwona yule jamaa yule Dr. Igenge bana, amesoma, ana hela. Tunathibitika, watu wanatutambua, tunakuwa na nguvu za kufadhili kila kitu. Hapo ndipo changamoto inakuja kwa Waadventista wa Sabato. Hapo ndipo changamoto inakuja kwa binadamu anapojiona kwamba anaweza sasa akasimama, anamkataa Mungu wake, anakataa kuhusiana na wengine. Sihitaji viumoja vyenu hivyo vya ATAPE, sihitaji viumoja vyenu hivyo vya hata nikifa naweza nikafadhili pambano mimi mwenyewe, nikazikodi watu wakuja kulia. Hiki ndicho kilitokea kwa huyu mfalme. Sasa Mungu anamruhusu Shishaki kupanda. Endelea.
Ikawa katika mwaka wa 5 wa mfalme Rehoboam, akapanda Shishaki mfalme wa Misri juu ya Yerusalemu, kwa kuwa walikuwa wamemwasi Bwana.
Ndio, ndio, ndio. Walikuwa wamemwasi Bwana. Endelea.
Mwenye magari 1,200 na wapanda farasi 60,000 na watu wasiohesabika waliotoka Misri pamoja naye, Walubi na Washuki na Wakushi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akaitwaa miji yenye maboma iliyokuwa ya Yuda, akaja Yerusalemu.
Ndio.
Ndipo akaja Shemaya nabii kwa Rehoboamu na kwa Wakuu wa Yuda waliokusanyika Yerusalemu kwa sababu ya Shishaki, akawaambia, Bwana asema hivi, ninyi mmeniacha mimi, na hiyo nami nimewaacha ninyi mikononi mwa Shishaki.
Ndio. Ndio, ndio, ndio. Mimi wapendwa, mafanikio yanakuja kwa kukosa unyenyekevu. Yanapokuja mafanikio, unyenyekevu unafanya nini? Yanapokuja mafanikio, unyenyekevu unafanya nini? Hili ndilo lilimpata mfalme Rehoboamu. Anajitumainia mwenyewe, anaacha kumtumainia Mungu wake. Mchana leo, yawezekana mimi na wewe tumejitumainia sisi wenyewe. Unyenyekevu hauko katika maisha yetu. Familia zetu zimesambaratika kwa sababu hakuna unyenyekevu. Mungu anasema tujinyenyekeze. Haleluya. Mungu anasema tujinyenyekeze. Haleluya. Mungu anasema unyenyekee. Haleluya. Nini kinatokea?
Ndipo wakajinyenyekeza wakuu wa Israeli na mfalme,
Wakajinyenyekeza wakuu wa Israeli na nani?
wakasema, Bwana ndiye mwenye haki.
Bwana ndiye mwenye haki. Haleluya.
Naye Bwana alipoona ya kwamba wamejinyenyekeza, neno la Bwana likamjia Shemaya
Bwana alipoona kwamba wamejinyenyekeza, anatuma ujumbe sasa,
kusema, wamejinyenyekeza, sitawaharibu,
kusema wamejinyenyekeza, sitawaharibu. Haleluya.
lakini nitawapa wokovu punde, wala ghadhabu yangu haitamwagika juu ya Yerusalemu kwa mkono wa Shishaki.
Ishia hapo. Wapendwa, unapotambua unyenyekevu umepungua katika maisha yako, unapotambua umeenda mbali na Mungu wako na sasa unajitumainia mwenyewe, ni vyema kugeuka na kujinyenyekeza kwa Bwana. Haleluya. Ni bora kutambua na kujinyenyekeza. Yawezekana katika maisha yako unyenyekevu ulikutoroka, unyenyekevu uliisha na ukaacha kumtii Mungu wako. Mungu anasema tunyenyekee. Haleluya. Mungu anasema tunyenyekee. Wangapi wanasema, Bwana, katika kutembea kwangu, katika kuwa kwangu kanisani, unyenyekevu umekuwa ni msamiati katika maisha yangu. Wale washemeji zangu wajiita na wanasema nimekuwa na rukaka. Rukaka si mnaufahamu eh? Majipu. Nimeshindwa kubadilika. Na sasa Mungu ninataka nibadilike, ili unyenyekevu uwe katika maisha yangu, ili ukanitumie katika maisha yangu. Je, ni haja yako? Je, ni haja yako? Kitabu cha Mika 6 fungu la 8. Mika 6 fungu la 8. Mungu anakusihi. Mika 6 fungu la 8.
Mika 6 fungu la 8 anasema, E mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema,
E mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema,
na Bwana anataka nini kwako
na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema
ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako.
na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Yawezekana rehema ilikosekana katika maisha yako. Yawezekana upole ulikosekana katika maisha yako.
Mungu anakuhitaji. Kama ni haja yako katika maisha yako kufanya upya mahusiano yako na Mungu wako kwa kuweka unyenyekevu katika maisha yako, simama pamoja nami, simama pamoja nami. Inawezekana familia yako imeparaganyika kwa sababu ulikosa unyenyekevu, na sasa ni haja ya moyo wako kwamba Mungu akurudishie unyenyekevu, akufanye upya ukatumike shambani mwake. Inawezekana unataka kufanya mahusiano upya kwa njia ya ubatizo na kujiunga na kundi hili ambalo linamsubiri Yesu na kushiriki katika utume. Mchana wa leo tembea, tembea kwa miguu yako. Unajua mwenyewe mahusiano yako na Mungu wako ni wapi ulianguka ukaacha njia, na sasa wakati umefika wa wewe kujitoa tena na kujiunga tena kwa njia ya ubatizo. Tembea, tembea, wakati ni huu, haujui kesho. Rafiki yangu akiwa na mke wake asubuhi, mke wake anamchukua kwa gari anampeleka hospitali na anaondoka na gari. Mke anapoondoka na gari, gari linaharibika, linashindwa kufunga breki na anapoteza maisha yake. Yawezekana wakati wako ni sasa, sikutishi, lakini ni hakika hamna anayejua dakika moja mbele. Fanya upya mahusiano na Mungu wako. Haleluya. Yesu anasema wewe huna. Tembea. Kesha ukaombe na uje mwanangu. Tembea uje ndugu yangu. Awi wanae. Usimwogope mtu. Dhambi tia waliondo. Tembea uje ndugu yangu, tembea. Nimeona uwezo wako tu waweza takasa mioyo michafu. Alilipa rawi wanae dhambi tia Tembea uje ndugu yangu. Ninaposimama juu ya mawingu, lakini nitaweka miguuni pa Yesu. Kwa nini unakawia? Alilipa nawi wanae dhambi tia waliondoa. Haleluya, haleluya. Wakati uliokubalika ni sasa.
Fulani namwambia mke wangu, kufa ni hakika, lakini swali, unapokufa utakufa katika dhambi au utalala katika Bwana? Kama ni haja ya moyo wako kuungana nasi, kuacha maovu yote na kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, wakati ni sasa. Unajua mwenyewe mahusiano yako na Mungu wako. Fanya hima uje. Haijalishi una cheo gani, haijalishi una mali kiasi gani, haijalishi una watoto wangapi, tembea. Mahusiano yako na Mungu wako ni wewe na yeye, sio mtu mwingine. Na hata hivyo, kwani si tunajua wewe umemkosea nini Mungu wako? Mimi ninajua. Kwani tutakuuliza kwamba utuambie Mungu wako ulikosana naye wapi? Si uje tu ufanye upya mahusiano na Mungu wako katika siku hii ya leo ambayo hata mimi sikujua nitakuja hapa. Tembea uje, tembea rafiki, tembea uje, tembea uje, tembea uje, tembea uje rafiki, tembea umweleze Mungu shida zako na ufanye upya mahusiano yako na Mungu wako. Mzee Mapigano, soma tena ile Mika 6 fungu la 8. Yawezekana watu hawajui Mungu anahitaji wafanye nini. Yawezekana wanakawilia kwa sababu hawajui Mungu anawahitaji kufanya nini. Soma, soma rafiki. Soma, maiki yako iko nyuma hapo. Mika 6 fungu la 8. Watu wa Magu, tufanye mahusiano na Mungu wetu upya. Mimi sijui wewe mna Mungu wako mna mahusiano gani?
Mika 6 fungu la 8.
Ndiyo.
Ewe mwanadamu,
Ewe mwanadamu,
yeye amekuonyesha yaliyo mema,
yeye amekuonyesha yaliyo mema. Tazama, amekupa hata siku hii ya leo kuja kwenye ibada. Huu ni wema wake. Inawezekana ungekufa jana, inawezekana ungepata ajali ya bodaboda, lakini amekupa mema uje kwa ibada.
na Bwana anataka nini kwako?
Anataka nini kwako?
Ili kutenda haki
Ni kutenda haki
na kupenda rehema
na kupenda rehema
na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako.
na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Fanya upya mahusiano na Mungu wako rafiki. Fanya upya. Haleluya. Haleluya mkutano. Haleluya mkutano. Wangapi wanasema Bwana, tumeona uwezo wako? Turudie ule wimbo. Bwana, nimeona uwezo wako, waweza takasa mioyo michafu. Haleluya. Ni hakika Bwana sa siku ya leo. Haleluya. Muite Mchungaji Kasoga atuweke mikononi mwa Bwana. Huko uliko, takupa dakika 3. Tafakari ni sehemu gani ulimwacha Mungu wako. Ni sehemu gani unyenyekevu ulikuacha? Ni sehemu gani uliacha njia? Mweleze Mungu wako, ili pasa unapokwenda kuomba tukabadilishwe na kufanywa upya. Bwana wabariki. Karibu Pastor.
Basi kwa unyenyekevu na tuombe. Baba yetu mtakatifu, mtakatifu, mwingi wa rehema, mwenye mamlaka na utukufu, kuhani wetu mkuu, mfalme wa amani, mchana wa leo tunasema asante kwa ajili ya chakula cha kiroho ambacho kimenenwa na kuletwa kupitia Roho Mtakatifu na mtumishi wako yote ameyasema kwetu. Tunasema asante na jina lako na litukuzwe.
Mchana wa leo tunakuja kwa roho ya unyenyekevu na kicho. Hakika tumetenga mbali, na ndio maana neno limemgusa kila mmoja wetu mchana wa leo. Tunaomba Baba utusamehe udhaifu na unyonge na makosa, samehe na dhambi za mmoja mmoja, na kisha majina yetu yaandikwe katika kitabu chako cha uzima. Hitaji letu kuu ni kuona uso wako kwa amani na furaha, sio kama adui ujae, bali mfalme wa amani ujae. Simama katikati ya kutano lako, sema na kila mmoja wetu, gusa magonjwa yetu, gusa shida zetu, tembea pamoja nasi katika mapito yote, turejeshe katika mikono iliyo sahihi, na kisha tuandae kwa ajili ya kuja kwako mara ya pili. Asante Bwana, tumeona mkono wako. Wale ambao wamekuja mchana kweupe bila hata kuona aibu, wameomba kujisalimisha mikononi mwako, naomba kuanzia sasa uwasamehe, uwarehemu, na kisha waandae kwa ajili ya kuja kwako mara ya pili. Kundi lote twajiweka wakifu mkononi mwako. Na wakati fulani tumekuwa na kigugumizi, lakini kumbe ndio maangamizi. Tunaomba hotuba hii iendelee kunena mioyoni mwetu na tenda sawasawa na mapenzi yako Yesu. Utakapokuja kutano hili likulaki katika ufalme wako mbinguni. Asante kwa ajili ya watumishi wako waliowaleta katika kujenga madhabahu yako katika mioyo yetu, nasi tumesikia, tunaahidi kwamba tutarudi nyuma, daima ni mbele. Neema na baraka zako ziwe pamoja na kutano hili. Katikati yetu kuna watu afya zetu sio salama. Tuomba wewe uliye mganga mkuu, kupitia ujumbe huu gusa magonjwa ya watakatifu wako. Baada ya ujumbe huu tunakwenda kupona kwa jina lako Yesu Kristo. Tunakwenda kupona kwa jina lako Yesu Kristo. Tunakwenda kupona na kutano lote, semeni hakika ni amina. Asante Baba, nasi tumesikia umenena pamoja nasi. Tuandae sasa kwa mambo ya alasiri ya leo. Ndivyo tunavyoomba na kushukuru katika jina lako Yesu, amen.